Mabibi na mabwana, ndugu zangu katika Kristo Yesu, na wasalimu kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mfululizo wa semina yetu ambayo imekuwa ikiendelea mtandaoni hapa, ambayo inaenda kwa kichwa cha somo kinachosema mtanitafuta na kuniona. Semina ambayo imekuwa ikiongozwa na Injili ya Yohana sura ya kwanza aya 38 mpaka 39, na nitaisoma. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akageuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Awali ya yote nipende kuwashukuru kwanza ndugu zangu ambao wamenitangulia katika kufundisha semina hii na wameyasema mambo mengi ambayo ni ya kutusaidia. Lakini basi kwa neema ya Mungu leo pia mimi nimepata nafasi hii nipate kushirikishana nawe kwa muda huu mfupi. Ninaamini kabisa kwa kusikia neno hili kuna hatua unaenda kuvuka. Karibu sana, na namuomba sana Roho Mtakatifu atusaidie awe pamoja nasi sasa na neno lake Mungu linavyosema, popote walipo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Tunaamini Mungu yupo katikati yetu katika kutusaidia. Basi moja kwa moja labda niende kwenye somo letu. Unaona ni habari ya wanafunzi wawili. Hawa wanafunzi walikuwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji ambaye ndio mtangulizi wa Yesu Kristo. Biblia inatuambia Yesu akawaona wakimfuata, akawauliza, mnatafuta nini? Nao wakamjibu kwa kumuuliza swali, Rabi, ikiwa na maana ya mwalimu, unakaa wapi? Sasa kitu cha kwanza ninachotaka ukione pia hapa, kama kuongezea kwa wenzangu ambao walishaanza, ona Yohana Mbatizaji pale nyuma kabisa kwenye 36 anawaambia, maana yake kuna kitu anawaambia, anasema hivi: akamtazama Yesu akitembea akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Manake Yohana Mbatizaji anawaambia wale wanafunzi wake kwamba tazameni, yule ndiye mwana kondoo wa Mungu. Sasa ni neno fupi, lakini lazima uwe una uhakika kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa akimzungumzia Yesu mara nyingi kwa wale wanafunzi wake. Kwa wale wanafunzi walikuwa na uelewa wa kutosha kwa habari ya Yesu Kristo. Walikuwa na uelewa wa kutosha juu ya habari ya nguvu, uweza na nafasi ya Yesu Kristo na kusudi ambalo Yesu Kristo amelijia hapa duniani. Kwa walikuwa wanajua kitu pekee kilikuwa bado kwao ni kumtambua sasa ni yupi Yesu mwenyewe, ni nani, ndio yupi. Sasa Biblia inatuambia baada ya Yesu kupita, Yohana Mbatizaji anamwambia, tazama yule ndio mwana kondoo. Manake ni kama anataka kusema hivi, yule mtu ambaye nimekuwa nikimzungumzia siku zote ndio yule pale sasa anapita. Na ndio maana hawa wanafunzi sasa wanaona kabisa kwamba okay, kama ndiye ambaye amekuwa akizungumziwa na sifa zote zile ambazo sisi tumekuwa tukizisikia kutoka kwa huyu mwalimu wetu, basi ni muhimu sana sisi twenda kwake. Biblia inatuambia baada hapo wakaondoka wakamfuata Yesu Kristo. Sasa nataka uone kitu kingine hapa. Baada ya kufika pale Yesu, utakuja kugundua ukisoma Biblia mara nyingi, muda mwingi alikuwa pia anaweza kuelewa mawazo ya mtu au ya watu ambao wanamsogelea. Maanake Yesu alijua kabisa hao wanachokihitaji, lakini katika kuwasaidia anauliza swali, anasema mnatafuta nini? Zingatia, hasemi mnamtafuta nani. Maanake anajua kwamba hawa, yani katika kuwatazama alijifunza moja kwa moja kwao kwamba hawa si tu kwamba wananitafuta mimi, kuna kitu wamesikia kuhusiana na mimi, hicho ndicho wanachokitafuta. Na ndio maana anauliza mnatafuta nini na sio mnamtafuta nani. Angalia nao wanavyojibu, wanamjibu pia kwa kumuuliza swali, wanamuuliza unakaa wapi? Ili swali ambalo wanajibu wanafunzi pia linakuambia mawazo yaliyopo kwa wanafunzi. Manake ni kama wanataka kusema hivi, si kwamba kuna kitu tunakitafuta, tunavyovitafuta ni vingi ambavyo tumevisikia kwamba vinapatikana kwako. Sasa tunajua kabisa vitu hivi kuvipata sio swala tu la kutaka saizi utupatie tukiwa njiani. Inabidi sisi tukae na wewe.
Na ndio maana ni kama wanamwambia hivi, we are here to stay. Na ndio maana wanamuuliza hivi, unakaa wapi? Yaani wakimaanisha hivi, Baba, hatuna mpango wa kuondoka. Kwa habari tulizozisikia, kwa namna ambavyo tumeshuhudiwa, kwa namna ambavyo tumeambiwa uzuri wa kuwa na wewe, faida tutakaoipata kuwa na wewe, sisi hatuna mpango wa kuondoka. We tuambie tu unakaa wapi, ili kwamba na sisi tuje tukae pamoja nao. Mpendwa msikilizaji, unaweza usielewe sana haraka haraka, lakini ukitafakari utagundua kitu kwamba ishu ya wale wanafunzi ilikuwa sio ishu ya kutaka tu kumwona Yesu na kuondoka. Ilikuwa sio ishu ya kutaka kumgusa tu Yesu na kuondoka. Ilikuwa ni ishu ya kutaka kuishi na Yesu Kristo. Na ndio maana wanamuuliza unakaa wapi? Wakijua kabisa swala la kumwona ni moja, lina umuhimu lakini ni moja. Swala la kumgusa ni moja, lina umuhimu lakini labda si kubwa sana. Lakini wakijua kabisa kwamba kama tunataka kumfaidi huyu Yesu Kristo, kama tunataka kupata kile ambacho yeye amekijia hapa duniani, manake tunachodaiwa sio swala la kumwona Yesu, sio swala la kumsikia Yesu, ila ni swala la kuishi naye. Na ndio maana wanamuuliza unaishi wapi? Unakaa wapi? Ili sisi pia tuje tukae pamoja nawe. Biblia inatuambia Yesu akajibu moja kwa moja akasema hivi, njooni nanyi mtaona. Biblia inatuambia wakaenda wakakaa naye siku zima. Na ukiendelea kusoma utakuja kugundua hawa ni moja kati ya wale waliokuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Unajua, nilikuwa naendelea kutafakari, moja kati ya kitu kinalitesa kanisa kwa sasa ni hiki. Mtazamo wa watu wengi sio wa kuishi na Yesu Kristo. Mtizamo tulio nao muda mwingi ni mtizamo wa kumuona Yesu, ni mtizamo wa kumsikia Yesu, lakini si mtizamo wa kuishi na Yesu. Hawa kuna kitu wanatufundisha. Wenzetu hawakutaka tu kumuona, walitaka kuishi naye. Utagunduaje kwamba mitazamo yetu tulio nao sio ya kuishi na Yesu? Mtazamo tulio nao ni ya kumuona Yesu. Angalia, utaona watu jinsi ambavyo saizi kitu gani kinamvuta mtu. Mtu anataka kusikia habari ya matukio ya Yesu Kristo. Akisikia sehemu fulani kuna namna ambavyo Yesu amekuwa akijidhihirisha, ataenda. Akisikia tena kesho kutwa sehemu fulani kuna namna Yesu ambavyo amekuwa akijidhihirisha, ataenda. Sasa mimi sina ugomvi na hayo mambo kwa sababu mimi sitaki kuongelea habari za kazi za watu wengine, lakini mimi nataka kuongea kwa habari ya mtu moja moja kwamba kinachotakiwa sio swala la kumuona Yesu au sio swala la kuonja tu yale mang'amuzi kadhaa ya Yesu, ila ni swala la kuishi na Yesu. Manake kama unaishi naye, cha Yesu kinakuwa cha kwako. Manake imagine kama ndo imetokea kwamba leo tunaishi nyumba moja na Yesu, kwa picha ya kawaida, tafsiri halisi anachokula Yesu ndicho nitakachokula mimi. Tafsiri halisi manake ile nyumba anayoishi Yesu ndio nitaishi mimi. Tafsiri halisi manake kama nataka kujifunza wakati wote nitakuwa nipo na mwalimu. Ni tofauti sana na ile kwamba tu mimi nina kitu na kihitaji kutoka kwa Yesu Kristo, kwa hiyo naenda kwa maana ya kupokea kitu fulani. Na ndio maana wale ndugu walivyoulizwa mnataka nini? Mnatafuta, anyway, labda nirudie vizuri nikosee. Yesu akageuka akaona wakimfuata, akauliza mnatafuta nini? Walivyoulizwa mnatafuta nini, hakujibu kwamba Bwana tunatafuta labda sijui vitu gani mnahitaji siku hizi kwa Yesu au tunahitaji, mimi sijui, wewe unajua vizuri zaidi, lakini kanisa la sasa linahitaji vitu vingi kwa Yesu Kristo. Lakini hawakujibu hicho kwa sababu alijua tunaweza tukajibu na tukapewa, lakini kitakuwa ni kitu cha muda tu. Hapa cha muhimu sio swala la kupewa hicho kitu, ni swala la kuwa naye ili wakati wote tuwe tunapata kile tunachohitaji. Yaani ni kama tu kusema hivi, yani kuwa na Yesu Kristo sio kupewa samaki, ni kufundishwa uvuvi. Manake ukipewa samaki unapewa leo, afu kesho tena njaa itakurudia. Lakini kama ukifundishwa uvuvi, manake kinachotokea ni nini? Leo unavua na kesho unavua. Manake wao si tu kwamba walitaka samaki, ila walitaka wakaishi baharini ili muda wote wakihitaji samaki wawe wanapata. Ndio mangamuzi unayoyapata. Ndio mangamuzi unayoyapata. Ndugu zangu wapendwa wa Kristo wenzangu na wale ambao pengine hamjasikia sana habari za Yesu Kristo, mimi napenda kualika kitu kimoja. Yesu Kristo amekuja duniani, amekuja kwa ajili yetu. Alikuja kwa sababu mwanadamu kuna namna ambavyo ilikuwa haiwezekani yeye peke yake kuishi.
kwa kujitegemea baada ya ile dhambi. Ilionekana kabisa amepoteza uwepo wa Mungu, na makusudi ya Mungu ilikuwa mwanadamu aishi pamoja na Mungu. Utaona hata kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema wakati wote Mungu alikuwa akimtembelea mwanadamu. Maanake mwanadamu alidizainiwa aishi pamoja na Mungu. Baada ya ile dhambi, ile hadhi ya mwanadamu kuishi na Mungu ikawa imepotea. Mwanadamu huyu akawa anateseka, anahangaika, anasuffocate. Yani ni kama kusema tu kama samaki umemtoa kwenye maji. Manake uwe una uhakika hata kama ukimweka sehemu nzuri ya kiwango gani, lazima atateseka tu, kwa sababu design ya samaki aliumbwa kwa maana ya kupumua akiwa ndani ya maji. Kwa mwanadamu alivyoanza kuishi nje ya Yesu Kristo, kilichotokea ni kwamba akawa anateseka. Na Mungu kwa sababu hakumuumba mwanadamu ateseke, unaona ndio anaweka mpango sasa wa kumleta Yesu Kristo ili arudishe tena kile kilichokuwa kimepotea, kwa maana kwamba muunganiko halisi wa mwanadamu tena na Mungu. Manake mwanadamu amani yake au utulivu wake au furaha yake haitegemei kitu kingine chochote isipokuwa ni yeye kuwa na uwezo wa kuishi na Yesu Kristo. Ni uwezo ule wa kuishi na Mungu. Manake hata leo unaweza kukuta mtu kuna namna unahangaika katika vitu kadhaa, lakini haujikuti katika utimilifu au haujikuti katika furaha. Nikutie moyo, hivyo unavyovitafuta sivyo unavyovihitaji. Unahitaji kukaa na Mungu katika Kristo Yesu. Unahitaji kukaa na Mungu katika Kristo Yesu. Hakuna namna unaweza ukapata raha. Baadhi wamefikiri wanaweza kupata raha kwa kuwa na mali, baadhi wamefikiri wanaweza kupata raha pengine kwa kuwa na ume wake, baadhi wamefikiri wanaweza kuwa na raha pengine kwa sababu ya kufanikiwa mambo fulani duniani. Kwa kadiri wanavyofanikiwa yale mambo, ndivyo ambavyo wanajikuta wana stress au wana msongo wa mawazo zaidi. Kwa nini? Kwa sababu walitarajia baada ya kuvipata wawe na furaha, lakini kwa kadiri siku zinavyoenda wanakuja kugundua kwamba wamevipata, lakini kile walichokitarajia ndani ya mioyo yao hakipo. Na ndio maana unakuta maisha ya mwanadamu kwa saa hii yamejaa mahangaiko ya kila namna. Labda nikuambie kitu, kuna kitu unahitaji zaidi ya hivyo ambavyo unavifikiria. Unahitaji kukaa na Yesu Kristo. Na labda nikwambie hivi, unajua dhambi kubwa ya mwanadamu sio hayo matendo ambayo tumekuwa pengine tukiyatenda. Nitakwambia dhambi kubwa mwanadamu ni kutokukaa na Mungu. Hiyo ndio dhambi kubwa, kwa sababu haya mengine ni matokeo tu ya kutokukaa na Mungu. Unapokaa na Mungu, Mungu ndio anayekusaidia wewe usitende hayo ambayo pengine yeye hataki. Kwa hiyo kitu kikubwa sio mtu kujitahidi kuacha dhambi, ni swala la mtu kujitahidi kukaa karibu na Mungu, kuishi naye. Labda nikupe mfano pia kidogo wa mwana mpotevu. Yesu Kristo katika kufundisha kwenye ile Injili ya Luka sura ya 15, kuna kitu kizuri hapo unaweza kujifunza kwa habari ya huyu ndugu ambaye kwa habari ya huyu ndugu. Biblia inasema kwenye ile Injili ya Luka sura ya 15, nitasoma kuanzia ile aya 11, anasema hivi: akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi. Okay, pole. Tarudia. Anasema hivi, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Nasi tule na kufurahi. Mpendwa msikilizaji, labda tu ninataka uone huu mfano. Habari hii pia nayo inatusaidia kuelewa kitu kimoja. Unaweza ukaviona vitu vingi, lakini kitu unachotaka ukione leo kwenye hii habari ni ile habari ya mtu kukaa na Mungu na habari ya mtu kukaa bila Mungu. Pengine mtu mwingine ungemuuliza kosa kubwa la huyu mwana mpotevu, angekwambia ni kile kitendo cha kwenda kuomba urithi kwa babake akiwa mzima. Sikatai, hilo ni kosa na alichokifanya hakikuwa sahihi, kwa sababu kwa lugha rahisi unapoomba urithi kwa mtu aliye hai ni kama unataka kusema wewe umekufa, yani kwa lugha ya kawaida unamuua huyo mtu. Kwa hiyo hilo sikatai kama ni kosa. Lakini pia mwingine anaweza akasema kosa lake kubwa ni kwenda kutumia zile mali kwa uasherati na anasa. Okay, sikatai hilo nalo ni kosa, kwa sababu angeweza pia kuwa na zile mali na akatumia kwa busara zile mali, pengine basi zingeweza kumsaidia na akawa na maendeleo. Sikatai hilo pia nalo ni kosa. Lakini mimi nataka ulione kosa kubwa la mwana mpotevu, na kosa kubwa utaliona hasa kwa kuangalia mwisho wake, matokeo yake. Biblia inatuambia siku si nyingi baada ya kupata zile mali akakusanya, baada hapo akasafiri akaenda nchi ya mbali. Alipofika kule nchi ya mbali akazitapanya zile mali akaishiwa. Alipoishiwa, Biblia inatuambia akaanza kuhangaika na kuteseka. Baada hapo akaenda kujiwekeza kufanya kazi ya kulisha nguruwe. Njaa kubwa ikaingia kwenye ile nchi. Angalia kinachotokea. Anasema si tu kwamba alikuwa anakula chakula cha nguruwe, manake alikuwa anakula mabaki ya chakula cha nguruwe. Manake kama nguruwe anakula pumba, si kwamba yeye alikuwa anakula pumba. Manake ilikuwa ile pumba nguruwe ndo anakula. Alafu baada ya kula ile pumba, sasa kile kilichobaki, ile pumba iliyobaki ndio anaenda kula. Lakini hiyo yote yanatokea akiwa mbali. Biblia inasema siku moja akatafakari kwamba okay, mbona wapo wafanyakazi nyumbani mwa baba yangu na bado hao wafanyakazi wanakula na kubakiza tu, kwa nini niendelee kuteseka? Ona, yeye anajiona lile kosa alilofanya, anajihukumu kiwango ambacho anafikiri hastahili tena kukaa na Mungu. Yeye anasema sasa basi ngoja nitarudi kwa baba yangu. Biblia inatuambia yeye akiwa anarudi, alirudi ili tu akawe mfanyakazi, hakurudi tena akawe mwana. Lakini Biblia inatuambia alivyokuwa mbali, baba alivyomtazama, ghafla baba akajisikia huruma. Hakumpata nafasi yule ndugu ya kuomba msamaha. Biblia inasema akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu. Manake anampa upendo, sio kwa sababu yule kaomba msamaha, no, ila ni kwa sababu amerudi kukaa. Okay, najua bado hujanielewa. Hoja ni hivi, kosa kubwa la yule mwana mpotevu sio yale mengine, ilikuwa ni kuondoka nyumbani. Yaani hata kama angechukua zile mali na akabaki kwa baba, baba bado angempa upendo, na inawezekana angemfundisha taratibu kwamba mwanangu, hiki ulichokifanya umekosea, kwa sababu baba ni mwenye upendo. Mungu wetu ni Mungu anayetupenda bila masharti. Ni Mungu ambaye anatupenda jinsi tulivyo. Ni Mungu ambaye anatuelewa na madhaifu yetu. Ni Mungu asiyehukumu, najua, ila ni Mungu ambaye wakati wote anatupenda na anatuchukulia jinsi tulivyo. Kwa angeweza kumsaidia, lakini kitu kibaya alichokifanya yule mwana mpotevu ni kuondoka nyumbani na kwenda mbali. Alivyoenda mbali, manake baba alikuwa bado anampenda, baba alikuwa bado anamfikiria, lakini atamsaidiaje wakati yupo mbali? Haiwezekani. Na ndio maana siku alivyoamua tu kusema sasa ninarudi nyumbani, haikumhitaji afanye jambo lolote, kufika tu nyumbani, hadhi aliyokuwa ameipoteza ikarudi pale pale. Biblia inasema baada hapo akakumbatiwa. Baada hapo akawaambia watumwa yule baba kwamba mleteni lile vazi la thamani lililo bora, akavikwa, akavikwa na pete tena, akavikwa na viatu. Biblia inasema akasema leteni ule ndama ambaye amenona tuchinje tule. Manake nini? Anarudishiwa heshima yote, anarudishiwa hadhi yote, anarudishiwa furaha yote, anarudishiwa vyote alivyovipoteza kwa kwenda mbali, kwa kurudi. Pendwa, natamani ungeelewa sana hiki kitu. Ni hivi, issue sio kwamba uwe kuacha dhambi, kwa sababu pia hata kuacha dhambi pia unahitaji msaada wa Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza Zaidi kuacha dhambi. Ishu tunavyosema swala la kumtafuta Mungu na kumpata sio swala la mtu kusema kuacha dhambi. Sasa watu wengi ukiwahubiria hata habari ya kwamba Bwana, hebu mpe Yesu nafasi kwenye maisha yako, hebu rudi tena kwa Mungu, utasikia baadhi ya watu wanasema mimi kuna mambo bado nayafanya, natamani niache hiki, niache hiki, afu nikianza sasa kusali ndio nitasali moja kwa moja. Hiyo nao ni aina nyingine ya tafakari ya uongo ambao adui ameweka kwenye fikra za watu, kwa sababu anafikiri Mungu anahitaji watu walio wasafi. No, sio kweli. Ni hivi, Mungu anachohitaji ni wewe kumpa nafasi kwenye maisha yako. Manake leo hii utakapoamua kusema Mungu ninarudi niishi nawe, manake utakapoamua tu kusema ninaamini kwamba wewe ni Mungu, ninaamini kwamba wewe ni Baba, ninatamani kuishi nawe, manake hiyo tu pekee unakuwa umekubali kuishi naye. Ukikubali sasa, mambo mengine anaanza kukusaidia. Kama ule mwana mpotevu hakusema okay, ngoja nikiwa huku basi nijibadilishe, nijivike mavazi mazuri, nijivike viatu vizuri kwanza, labda nitafute mazingira fulani ndio nirudi. No, aliamua kutoka kama alivyokuwa, akaamua kurudi kwa babake. Biblia inasema alipofika pale akaanza kuvikwa mavazi yaliyo bora, akavikwa pete, yani mamlaka, akavikwa viatu tena, yani ile heshima iliyopotea. Biblia inatuambia baada hapo akafanyiwa sherehe. Ipo furaha mtu anavyoamua kukaa na Mungu. Kukaa na Mungu sio habari tu ya, yani sio habari ya mtu pengine kubadilika chochote, ni habari ya mtu kuamua kumpa Yesu nafasi kwenye maisha yake. Soma pia ile Warumi sura 10:9, Biblia kuna kitu inaongea, nasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Biblia inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Maana yake nini? Tunahesabiwa haki kama wana wa Mungu sio kwa matendo yoyote, ila ni ile hali tu ya ndani ya mtu kuamua kusema haya maisha yatosha kuishi mbali ya Mungu, yatosha kuishi mbali ya Yesu. Ninaamua kumpa Yesu nafasi kwenye maisha yangu, niishi naye. Utakapoamua tu kusema naamua kuishi naye kwa sababu yeye ndiye Mungu, ile fikra tu ulio nayo ndani, Biblia inasema unapata haki. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unapata haki. Unapata haki gani? Unapata haki ya kuwa mwana wa Mungu, yani kuishi ndani ya Mungu. Biblia inasema na kwa kinywa ukiri. Unajua, mimi naangalia kwa mfano habari za watu wengi, tunamkiri Mungu mara nyingi. Lakini kwa nini tunamkiri Mungu lakini hayupo sehemu ya maisha yetu? Ni kwa sababu tunamkiri bila kuamini. Yaani unakiri kwa sababu tunaenda kanisani, pengine wengine wa Kristo, mara nyingi tunamtamka. Kwa mfano nikiongea kwenye lugha ambayo mimi nimeizoea hasa Katoliki, kila siku tunasali na sadiki. Ukisema ukisali ile sala na sadiki, maana yake kinachotokea pale wewe umemkiri Yesu kwenye ile sala. Na wengine kwa dini zao, kwa madhehebu yao, kuna namna ambavyo wanamkiri Mungu. Nazungumzia sasa kwa wale ambao tayari wapo ndani ya Ukristo. Lakini shida inaanzia wapi? Ni kwamba unakiri vile vitu bila kumaanisha. Lakini Biblia inasema yoyote anayeamini afu akakiri anahesabiwa haki. Maana yake anakuwa ni nani? Ni mwana. Maana yake Mungu anaanza sasa kupata nafasi ya kumsaidia. Okay. Ngoja nirudi kwenye hoja yetu ya msingi. Mtanitafuta nanyi mtanipata. Kwa nini ni muhimu kuamua kuishi na Mungu? Kwa sababu tunachokihitaji si kitu kingine, ila tunachokihitaji ni kuishi na Mungu. Kusoma ile Injili pia ya Mathayo sura ya 6 aya 33, kuna kitu pia tena pale Yesu Kristo anakiongelea. Ukisoma pale juu utaona alikuwa anazungumzia habari ya mahitaji ya mwanadamu. Sababu kule juu utaona anakuwa msiwe na wasiwasi mtakula nini, mtavaa nini, na anavitaja vile vitu vya muhimu kabisa ambavyo mwanadamu anavihitaji. Baada ya kuvitaja sasa pale 33 ile 6:33, angalia anachokisema. Anasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke ya kesho, hiyo 34, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Lakini nataka uzingatie zaidi pale 35 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Unaposema ufalme kwa lugha ya kawaida ya Kiswahili maana yake ni utawala. Maana yake tafuta utawala wa Mungu, alafu mengine mtazidishiwa. Mengine ni yapi? Mengine ni hayo ambayo sisi ndo tumekuwa tukihangaikia zaidi, kwa sababu leo hii unakuta pia Ukristo umekuwa kama aina fulani ya uganga wa kienyeji, kwamba watu tunamfuata Kristo sio kwa maana ya kumwamini kama Mungu, ya kumwamini kama Baba, ila tunamfuata kwa maana ya kutaka atupe mahitaji fulani.
kwa kumtaka pengine atupe uponyaji, pengine tunamfuata Yesu Kristo kwa kutaka atupe utajiri, pengine tunamfuata Yesu Kristo kwa kutaka pengine atupe. Sikatai, kwa mujibu wa Biblia hayo yote yapo, kwa sababu Biblia inavyosema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na ukifuatia neno kupona kwa upana wake, manake ni kuwa na afya, na kuwa na afya kwa upana wake manake kwenye tafsiri hasa ya Kiingereza anasema is a state of being fit physically, mentally, socially and the absence of disease. Manake ni ile hali sasa ya mtu kuwa mzima kiakili, kimwili, kiroho, lakini ni ile hali pia ya kutokuwa na magonjwa, lakini pia ni hali ya kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine. Ndio maana afya. Kwa hiyo sikatai kwamba vitu hivi kuvitafuta kwa Yesu ni sahihi kwa sababu ndicho ambacho Yesu pia alikuja. Sasa ndio vitu tulivyovipoteza. Lakini si lengo la msingi, kwa sababu kilichokipoteza pale bustani ya Edeni si hatukupoteza afya, hatukupoteza hivyo tunavyovitafuta, tulipoteza nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Manake nini? Mwanadamu anachotakiwa kukitafuta saa hii, anatakiwa kutafuta nafasi ya Mungu kwenye maisha yake. Manake ni kuamua, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Manake tafuta nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Manake leo mtu mmoja amue kusema hivi, yatosha kuishi haya maisha kwa kutumia akili zangu, yatosha kuishi haya maisha kwa kujitegemea. No, sasa ninaamua kumweka Mungu nafasi ya kwanza, alafu mengine anafuata. Manake leo hii niamue kuwa mtu ambaye nitatambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yangu, nikawa mtu wa ibada, nikawa mtu wa kutoa kipaumbele kwenye mambo yanayohusiana na Mungu. Utakapoamua namna hii, manake umeamua kukaa na Yesu. Wakamwambia, unakaa wapi? Unaishi wapi? Manake we are here to stay because we know exactly our happiness will be there just because we are with you, na si vinginevyo. Wanajua kabisa furaha yetu, amani yetu, raha yetu itakuwa pale tu kwa sababu sisi tunaishi na wewe na si vinginevyo. Mpendwa, nataka ubadilishe kitu kimoja. Acha kutafuta vitu kwa Yesu, bali mtafute Yesu Kristo mwenyewe. Amua kuishi na Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana, kwa sababu si vitu rahisi kuvielewa, lakini napenda kukutia moyo. Katika semina yetu hii ni muhimu sana ukaamua kupata hii faida. Mwingine anaweza akajiuliza, sasa kuamua kuishi ni kitu gani na Yesu? Kuamua kuishi ni maamuzi tu ya ndani. Ni maamuzi ya ndani. Lakini mwingine inawezekana tu pia ulivyo saizi tayari kweli ni mtu ambaye unatambulika kama Mkristo, lakini swali linakuja, unaishi na Mungu? Maana kuishi na Mungu sio swala la kwenda kanisani na kurudi. Wewe utakuwa shahidi. Watu wengi wanaenda kanisani, lakini inapokuja kwenye habari ya kumtegemea Mungu, hawamtegemei Mungu anayesali kanisani, wanayemuomba kanisani. Kanisani kama kacha tu, ni utamaduni tu. No, sasa mimi nataka utoke hapo. Amua kuishi na Yesu. Ipo raha, ipo furaha, ipo amani, upo utulivu, upo utoshelevu ambao hutaupata kwa namna yote ile. You can have a lot of money, you can have whatever you want to have, but I assure you, happiness inapatikana tu pale unapompa Yesu nafasi. Na ndio maana katika Injili ya Yohana pia 14:27 anasema, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Manake nini? Kuna namna unaweza ukaamua kutafuta amani kwenye ulimwengu kwa namna yoyote ile, pengine kuwa mtu maarufu, pengine kuwa mtu fulani ambaye una mali, pengine kuwa mtu fulani ambaye whatever. Nyinyi mnajua mimi sitaki kwenda sana, lakini Biblia inatuambia wazi, kitu pekee kinaweza kikakupa raha ya kweli ni kuamua kuishi na Yesu Kristo. Mtanitafuta nanyi mtanipata. Tumsifu Yesu Kristo. Nawapenda katika Kristo Yesu na nawatakia tafakari njema. Asanteni sana.